Dhambi iko wapi? Moyoni. Ndio maana tunamhitaji Kristo. Kristo aichukue nia yetu, aigeuze iwe nia yake. Kwa nia zetu hatuwezi kumpendeza Mungu, lakini Kristo akiingia ndani yetu na kutupa nia yake, tutaanza kukosa nia mbaya kutokana na maandiko na kile ambacho amekisema. Mwanadamu akitenda dhambi anastahili kufa, huna namna nje. Ukitoa sadaka sana, sijui ukiwa una mtu wema sana, ukiwa unawatembelea wajane sana, ukiwa unaenda hospitalini sana, hiyo yote haibadilishi kwamba umetenda dhambi. Sasa hivi kitu pekee kinachosababisha Mungu asipige kama ilivyokuwa zamani ni kwa sababu Kristo sasa amekuja. Kila hasira ya Mungu inapoinuka, damu ya Yesu inanena mema. Sheria ni moja tu, ilikuwa inatakiwa tuishi kwa ajili ya Mungu. Alafu sisi tukiishi kwa ajili ya Mungu, vitu vingine vyote vinakaa sawa. Yaani ukiishi kwa ajili ya Mungu huwezi kuiba. Ukiishi kwa ajili ya Mungu huwezi kuabudu miungu mingine. Yaani sheria ni ile ile ya bustanini moja, usile. Ili mimi niwe na amani ilibidi Kristo apigwe, kwa sababu nilikuwa siku zote sina amani, maana kuwa kuna ghadhabu inawaka kinyume na mimi. Msalaba ulikuja kuweza kutengeneza mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu na kati ya wanadamu kwa wanadamu, na ndio maana unaona msalaba. Ndio maana nasema hivi, kama hauna Kristo na kama Kristo hajakujaza, hakuna mwanadamu atakaa kupe upendo wa kutosha.